Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ujenzi wa kituo cha polisi katika kisiwa cha Gana kilichopo katika kata ya Ilangala wilayani Ukerewe mkoani Mwanza chenye wananchi zaidi ya 6,000 huenda ikaleta suluhu ya matatizo ya wananchi hao ambao shughuli yao kubwa hutegemea uvuvi. Wakizungumza wakati wa ziara ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbroad Mutafungwa alipotembelea kwa ajili ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha polisi kisiwani hapo kinachojengwa na mfanyabiashara Nyamitere Ugunya, wananchi hao wamesema wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukithiri kwa vitendo vya mmomonyoko wa maadili, ulevi uliopitiliza, utovu wa nidhamu, wizi wa nyavu na injini za mitumbwi, uvuvi haramu, mashambulio, udokozi, mauaji, unyanyasaji na ukosefu wa alama za ziwani zinazoonyesha mpaka wa Tanzania na Uganda.
Humu kila siku kuna wezi wanakuja. Mimi nafanya kazi kwenye Mitere. Kila siku kuna wezi humu wanakuja, wanaiba vitu wanaondoka. Wanakuja wanaiba vitu wanaondoka. Hatimaye tunasingiziwa sisi, kila sisi tuna mivao hii tunasingiziwa sisi. Na sisi mimi niko na miezi leo hapa niko na miaka 10. Sijai kukamata hata kesi hii na miaka 10 kuna watu wananielewa humu. Ila kila siku tunasingiziwa sisi, kisa tunakula madawa. Sasa ndio tunakula madawa, ndio asikatai. Sisi sio wezi, wezi wapo.
Katika ujio wako nina maswali mawili au moja kama litapungua la pili. La kwanza, umesema umejitambulisha kwanza kwamba umejua historia ya kisiwa hiki na mambo mengine yanayotuzunguka. Jambo kubwa linalotusumbua hapa kisiwani kwa wale wavuvi wenye nyavu wanaoenda masafa marefu ni kwamba wale wenzetu wa mipaka ule wa Kaguta wanakuja kuchukua huku samaki. Sasa kwa vile una historia hiyo, tunataka tujue leo umekuja kujipanga, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa angalau wavuvi wetu watambue mipaka yao kule. Yawezekana kweli wanavuka mpaka kwenda kuvua ng'ombe ambao sio wetu.
Swali langu mheshimiwa, je, kwa sasa hivi umekuja na mikakati gani ili tuweze sisi kuwa tunatambulika? Saa zingine wavuvi wadogo wadogo sio tunanyanyasika na wavuvi wakubwa.
Akizungumza na wananchi hao, Kamanda Mutafungwa amesema kukamilika kwa ujenzi wa kituo cha polisi hicho katika eneo hilo kinaenda kutatua changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiwakabili kisiwani hapo, huku akimwomba mfanyabiashara huyo aliyejitolea kujenga kituo cha polisi hicho kukamilisha mapema hadi ifikapo mwishoni mwa Januari 2024.
Lakini kwa jitihada hizi tunazokwenda nazo sasa za doria hizo zinakwenda sambamba na jitihada za kuongeza askari katika kisiwa hiki. Mmesema kisiwa hiki kitakuwa kina, kwa upande wa jeshi la polisi, kituo cha polisi kitakuwa kinahudumia visiwa vingine vidogo vidogo 13. Hapa niwaambie ndugu zangu, nitaongeza askari wa kutosha. Mnanisikia? Nitaongeza askari watakuwepo askari wa CID, watakuwepo askari wa nini? Askari wa general wa kazi za kawaida watakuwepo huku. Watakuwepo mpaka askari wa kikosi cha marini watakuwa huku, ambao wamejifunza mambo ya kuogelea, wamejifunza mambo ya kuendesha maboti haya, wamejifunza mambo mengi yanayohusiana na elimu ya kwenye maji. Lakini tutaweka askari wote kuhakikisha kwamba sehemu zote wahalifu wote wanafikiwa bila kuwepo na tatizo lolote. Nimefuatilia hapa, nimeambiwa huko hakuna magari, si ndio? Hamna magari?
Hamna kabisa.
Na pikipiki hamna?
Yaani hiyo kitu hakuna, ni mashine tu.
Ni mashine tu.
Na majambazi na wezi vibaka ndo wengi.
Sasa hao vibaka majambazi sasa ndio wanakwenda kufikia mwisho wao. Haya, sasa askari hao watakuwa wanasaidia pia usalama wa watu kama nilivyosema.
Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa ametangaza operesheni kabambe na endelevu ziwani ya kutokomeza uhalifu na kuimarisha ulinzi na usalama zaidi ziwani.
Lakini pia tumekuja kuambia katika kipindi hiki lazima kila mwananchi achunge, kila mwananchi amchunge mwenzake katika kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya uhalifu kubwa, uhalifu unaotendeka katika ziwa Victoria. Vitendo vyenyewe ni vitendo hivi vya wizi wa kuibiana samaki, Vitendo hivyo ni pamoja na wizi wa nyavu za kuvulia samaki, wizi wa engine boat, lakini vitendo vya uvuvi haramu. Tumekuja kuambia kwamba katika kipindi hiki tunapokuwa kwenye mapumziko ya sikukuu za mwaka mpya, jeshi la polisi litaimarisha doria, na doria hiyo imeshaanza ya ziwani. Wale wanaofanya matukio kama hayo wataingia kwenye hekaheka kubwa sana na jeshi la polisi.
Hata hivyo, Kamanda Mutafungwa ametangaza operesheni kabambe na endelevu ziwani ya kutokomeza uhalifu na kuimarisha ulinzi na usalama zaidi ziwani.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.